Covering it up.
Ama unaifunika.
As much as you continue covering up your sins and your weaknesses, the Bible says you will not prosper.
Unapoendelea kufunika dhambi zako na udhaifu wako, Biblia inasema hautafanikiwa.
Let me tell you this.
Acha nikwambie,
There is a person who has sinned more than you,
kuna mtu ambaye ametenda dhambi kukushinda, lakini unaona Mungu akiwainua na akiwatumia kwa nguvu.
but you see God lifting them and using them powerfully. The difference is this.
Tofauti ni hii,
They know how to ask help from God.
wanajua namna ya kuulizia usaidizi kutoka kwa Mungu,
They know how to humble before God.
wanajua namna ya kunyenyekea mbele ya Mungu.
You compare David and Saul.
Ukilinganisha Daudi na Sauli,
In the perspective of men, Saul was holy, was more righteous.
katika macho ya wanadamu, Sauli alikuwa mtakatifu, alikuwa mwenye haki.
David messed.
Daudi alikosa, Daudi alikosa sana,
David messed a lot. But God preferred David over Saul.
lakini Mungu aliprefer Daudi kwa Sauli,
It's because David knew how to seek mercy.
sababu Daudi alijua namna ya kutafuta rehema.
David admitted mistakes.
Daudi alikubali makosa.
David was repentant.
Daudi alikuwa mtu wa kutubu,
But Saul was full of pride.
lakini Sauli alikuwa amejaa kiburi.
I'm teaching you something that keeps surprising you.
Na kufunza kitu ambacho itaendelea kukushangaza.
That there are people you see they are rising all the time.
Kwa kuna watu unaona wanainuka kila mara,
But you know how wrong they are.
lakini unajua namna walikosa.
There are people who have done wrong things.
Kuna watu ambao wamefanya vitu vibaya
And you expect to see that they are destroyed.
na unatarajia kuona kuwa wameangamizwa, lakini unaona wanainuka,
But you see they arise. And you have never done that.
na wewe hujaifanya hilo, na unajua huwezi fanya,
And you know you cannot do it. And you have the grace never to do it.
na uko na neema ya kutofanya, lakini unaona uinuki kama wao.
But you see, you don't rise like them. It's because for them, they know how to be broken.
Ni sababu kwa wanajua namna ya kuvunjika.
So that verse, I think, is 51:17 of Psalms.
Kwa hivyo mstari ni Zaburi 51:17.
He said, a broken and contrite spirit, O Lord, you will not reject.
Nasema moyo uliovunjika Bwana hautaukataa.
Roho iliyovunjika na kupondeka, e Mungu hautaidharau. For him, if you are broken, he cannot reject you.
Kwake kama unavunjika hawezi kukataa.
There is something in God that he is pulled by brokenness.
Kuna kitu ndani ya Mungu ambaye anavurutwa na kuvunjika.
Everywhere there's brokenness, you see God's fullness.
Popote kuna kuvunjika, unaona ukamilifu wa Mungu.
Everywhere there's pride,
Popote kuna kiburi, Mungu anapiga.
God strikes. Bible says, all the time he's walking around to see who is broken,
Biblia inasema kila wakati anatembea kuangalia nani amevunjika, nani amenyenyekea na wainue, na nani ambaye ako na kiburi na washushe chini.
who is humble, and to lift them. And who is proud, and bring them down. So that is God.
Kwa hivyo huyo ni Mungu.
So anytime you're broken before him,
Wakati wote unavunjika mbele yake,
it is a technology that will always keep you going up.
ni teknolojia ambayo itakufanya uendelee kwenda juu.
Let me tell you this.
Wacha nikwambie hii, usipige vita mtu ambaye amevunjika.
Don't fight a broken person. And sometimes, even if you know the sins of Mama Abigail,
Na wakati mwingine hata kama unajua dhambi za Mama Abigail, acha nikwambie,
let me tell you this. Don't go around advertising her sins.
usiende ukiweka dhambi zake wazi,
And don't say she is finished.
na usiseme kuwa amemalizika, kuwa hatawahi inuka.
She will never rise again. God will never use her again.
Mungu hatamtumikia tena.
God will surprise you.
Mungu atakushangaza,
Because one night, she stands from her bed and she goes before God and said, Lord, have mercy.
sababu usiku mmoja anasimama kwa kitanda chake na anaenda mbele ya Mungu, anasema, Bwana nihurumie, nimetenda dhambi.
I have sinned. Let me tell you, everything she has done is forgiven.
Acha nikwambie, kila kitu amefanya imesamehewa,
And God will pull her out of that mess and lift her before you.
na Mungu atavuka kutoka nayo kwa hiyo makosa na muinua mbele yako.
Let me tell you, don't, when it comes to mercy, don't joke with God.
Ikikuja kwa rehema, usijoke na Mungu.
Don't joke with a broken person.
Usifanye mzaha na mtu ambaye amevunjika.
Even if you know they are wasted,
Hata kama unajua wameisha,
even if you have evidence of every wrong they have done,
hata kama kuna evidence ya kila kitu wamefanya,
but as long as they are broken,
lakini bora tu wamevunjika, Mungu atawainua.
God will lift them up. Shimei was laughing at David
Shimei alikuwa anachekelea Daudi.
when David was running away from Absalom.
Daudi alipokuwa anakimbia kutoka kwa Absalom,
And running away from Absalom was an Consequences of sleeping with Bathsheba.
Kukimbia kutoka kwa Absalom ilikuwa madhara mojawapo ya kulala na Bathsheba.
So, like he was paying for the mistakes.
Kwa hivyo alikuwa analipia makosa yake.
And now David was running away.
Kwa hivyo Daudi alikuwa anakimbia, Alikuwa ametoa viatu zake.
He had removed his shoes. That's how broken people are.
Hiyo ndio watu waliovunjika wako.
He removed his shoes and he took sand and put in his head.
Alitoa viatu zake Na akachukua mchanga na akaweka kwa kichwa yake
On his head. And he put his hands on his head.
Na akaweka mkono kwa kichwa chake na alikuwa analia mbele ya Mungu alipoenda.
And he was crying before the Lord as he went back. And Shimei, who always hated David, rose up and was abusing David, insulting David.
Na Shimei ambaye alichukia Daudi akainuka na alikuwa anatusi Daudi, akasema
Saying, "You are paying for your sins."